Yesu asifiwe. Haleluya. Asante kumwona Yoshua, sijui ameenda wapi. Wakakola. Amen. Mungu akubariki baba yangu, karibu sana. Kwa wale wageni kabisa, anaitwa Mchungaji Cosmas Bunzari Kanunu. Wengi wanapenda kuniita mzee wa sauti ya tumaini. Amen. Karibu sana wageni. Mgeni kutoka wapi kule? Wapi? Musoma kwetu kule. Karibu sana, Mungu akubariki baba. Kwa kweli namshukuru Mungu sana. Wagonjwa, namuona mke wangu ameinuka, yuko mahali pale amekaa. Mshangilieni basi Juliana. Amen. Nilikuwa na wagonjwa wengi sana pale nyumbani, lakini pia kwa washiriki. Kwa mwaka huu nimekuwa na wagonjwa 25. Nilikuwa nikiwaangalia kwenye message zangu hapa, ambao kwa kweli wameingia mwaka kwa shida. Kuna wale waliokata tamaa kabisa, wakaniandikia message za kukata tamaa. Mungu akanipa ujumbe wa kwamba umeingiaje? Umeingia kwa huzuni? Umeingia kwa furaha? Au umeingia kwa njia gani? Umeingia mwaka 2020 kwa magonjwa, kwa kukata tamaa, kwa biashara kuharibika. Nikasema lakini tumaini bado lipo. Amen. Amen. Tumaini bado lipo. Yes. Na ninamshukuru Mungu. Kina Vero sasa leo wako kanisani, waliugua. Sasa bibi harusi anaingia tu kwenye harusi anaugua mpaka sauti inapotea. Sasa bibi harusi, nikasema huyu bibi harusi akawa anaandika message amekata tamaa, leo yupo. Namuona mama yangu pale, na yeye yupo. Mama mkwe na Suzi pale, namuona yupo. Mungu akubariki mama yangu. Nilikuwa na wagonjwa wengi kweli. Na katika karibu mwezi wa 12 wote nilikuwa nikiomba kwa ajili ya wagonjwa. Kitu nilichomshukuru Mungu ni kwamba wote sasa ni wazima. Amen. Lakini ni mtu mmoja tu ambaye ni mchungaji wa huko Dar es Salaam ambaye amefiwa na mtoto wake ghafla. Sikujua hili na lile, lakini baadaye nimeandikiwa message kwamba mtoto wake amefariki. Hata nilipokuwa hapa nilikuwa nikiongea nao kwa message, nilikuwa nimekaa pale, tumeendelea kuongea naye, nimemtia moyo. Tumuombee huyo mchungaji, Mungu amtie nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Umeingiaje? Hili ndio swali langu. Umeingiaje mwaka 2000? Kina Godi wameingia, wamefaulu mitihani. Asante, Mungu akubariki Godi, nenda kasome. Kuna wanafunzi wengi na wenyewe leo wamefika 7, wananiandikia, tunakushukuru Mungu, tulipofika Efeso tuliombewa, tumefaulu, tumetoka. Mmoja ametoka na A, mwingine na B, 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 sijui wako wangapi. Sasa Mungu awabariki sana, nendeni mkasome. Lakini kuna mama mmoja ambaye kwenye tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2020 saa 7 usiku akazaa mtoto wa kiume. Amen. Pale Kitete hospitali. Yeye ameingia kwa furaha, si ndio? Pamoja na kwamba uchungu ulikuwa unamsumbua, lakini baadaye alibadilisha message akawa anaandika, nashukuru sana Mungu amenibariki. Kwa hiyo kuna wale walioingia na watoto, lakini Kuna wale walioingia wameolewa kama akina Vero, wameingia na waume. Kuna wale wamechumbiwa, sitaki kuwasema sasa hivi. Wamechumbiwa wakaingia na wachumba. Namshukuru Mungu kweli kweli. Mungu awabariki. Mnacheka. Sasa ukicheka sana si watakujua kwamba kumbe fulani amechumbiwa. Fadhali ufumbe tu kinywa. Bwana Yesu asifiwe. Kweli mimi nina furaha sana. Kuna wale walioingia wamepata kazi. Kina Angelica yuko wapi? Huko hapo. Wamepata kazi. Walikuwa wananyanyasika tu, hawana kazi, elimu wanayo. Lakini pia Diki. Amen. Umeingia vizuri. Diki ameingia. Umeingia na katoto kapya eh? Diki na ameingia na mtoto. Kwa hiyo tumeingia kwa njia mbalimbali. Mimi nikaingia na mama mchungaji anaumwa na watoto. Kwa kila mmoja aliingia kwa njia yake. Ni mmoja tu ambaye ana huzuni mpaka sasa, yeye ameingia vibaya. Maana ameingia ameachwa na mume. Sasa tarehe moja mwanaume akaoa mke mwingine. Amina hiyo. Amina labda kwako. Kwako haiwezi kuwa amina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumaini bado lipo. Kwa hiyo kila mmoja ameingia kwa staili yake. Sasa wewe unasema amina. Tu ameachwa na mama akaoa mke mwingine, unasema amina. Kwake huyo hakuna furaha. Ayubu ya mwaka wa kwanza kwa shida, akaingia mwaka wa pili kwa shida, akaingia mwaka wa tatu kwa shida, akaingia mwaka wa nne kwa shida. Mfululizo wa karibu miaka 7 Ayubu alikuwa hana furaha. Ndio maana leo nataka tujifunze kwake. Aliingia na maneno ya ajabu sana. Neno la kwanza linaloonyesha kwamba Ayubu aliingia na shida ni pale aliposema, kwani tupokee mambo mema tu kwa Mungu? Ikiwa Bwana alinipa watoto na Bwana akanipa utajiri na Bwana akanipa ng'ombe na punda na ngamia, akanipa na mwili ulio mzima, akanipa na watoto, na yeye ndiye ameamua kuwachukua. Akasema jina la Bwana na libarikiwe. Ni maneno ya ajabu sana, kwa sababu mtu ana makaburi 7, anaingia mwaka wa 7 kwa shida, ana ng'ombe zimeisha, lakini bado anamuona Mungu wake kwamba yuko pamoja na yeye. Ndio maana leo nataka nikwambie, umeingiaje mwaka 2020? Ndipo tumaini bado. Katika Ayubu sura ile ya 19 kuna maneno yameandikwa katika mstari ule wa 25. Paulo, unaweza kunisomea? Ayubu 19 mstari ule wa 25. Ayubu ana maneno ambayo ningependa yawe maneno yako kwa mwaka 2020. Hebu yasome maneno hayo, anasemaje?
Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai.
Ayubu anasema, mimi ninajua, sio kwamba hamwezi kuniambia, Mimi ninaelewa, mimi ninafahamu ya kwamba mteteaji wangu yuko hai. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kwamba alikutana vitu vigumu, lakini anasema mteteaji wake Mungu, mteteaji wake aliyemleta duniani yu hai. Anaongeza neno la pili, anasemaje?
na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya.
Na ya kuwa ninajua ya kwamba hatimaye nitasimama nikiwa mzima katika nchi hii. Amen. Amen. Haijalishi umeingia kwa njia gani, lakini unahitaji kujua ya kwamba Yesu yu hai, na ya kwamba pamoja na shida nyingi ambazo umepitia, umepata shida, bado mteteaji wako yuko hai, na ya kwamba mwaka 2020 unakwenda kupokea majibu ya kwako. Amen. Kabisa. Anaongeza neno la pili, anatuambia sisi, anawaambia ulimwengu katika Ayubu hiyo hiyo 22 mstari wa 21. Najua akina Kafimbi wameingia na shida, sasa hivi wanatembea na mkongojo, lakini mteteaji wako yuko hai na Mungu atakuinua. 22 mstari wa 21 anasemaje?
Mjue sana Mungu
Anasema mjue sana Mungu
ili uwe na amani,
ili uwe na amani,
ndivyo mema yatakavyokuijia.
na ndivyo mema yatakavyokuijia. Mwaka 2020 ni mwaka wa kumjua Mungu sana. Ni mwaka wa kufika mahali tumjue Mungu kwa kiwango cha juu kabisa. Usipomjua Mungu utahangaika sana. Huwezi kusimama katika imani yako ukasema ya kwamba mimi ninajua, mimi ninaelewa, mtetezi wangu yu hai. Pamoja na kwamba ninaingia katika misukosuko, mimi ninajua mtetezi wangu yu hai. Pamoja na kuingia katika mashimo marefu, Ayubu anasema mimi ninajua mtetezi wangu yu hai. Nijapoingia katika shida, mwili ujapoharibika, bado nitasimama tena nikiwa hai katika nchi aliyonipa Bwana. Amen. Unahitaji umjue Mungu kwa kiwango cha juu. Ngoja nikuonyeshe mambo machache au watu wachache au makundi mawili makubwa ya watu ambao hawakumjua Mungu na shida zao. Ukifungua kitabu cha Kutoka sura ile ya 32, ni vifungu vingi kidogo, lakini naomba tuvisome vyote saba, kifungu cha kwanza mpaka cha saba. Kama una Biblia ningekuomba ufungue, mimi wanafundisha, maana nataka umjue Mungu kwa kiwango cha juu. Ayubu anaposema mjue sana Mungu, maana yake ni kiwango cha juu. Ngoja nikuonyeshe. Hebu soma 32 Kutoka, kuanza na mstari wa kwanza. Biblia inasemaje?
Biblia inasema hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia
Yes. Wana wa Israeli walipoona ya kwamba Musa amekawia
kushuka katika mlima,
kushuka katika mlima,
wakakusanyana
wakakusanyana, wakaenda kwa mtu mmoja, mzee wa kanisa, kiongozi wa Musa, aliyekuwa msaidizi wake kama alivyo msaidizi Tuma.
wakamwendea Haruni,
Yani nyinyi Efeso sasa mnamwendea yeye. Walipomwendea wakasemaje?
wakamwambia haya,
Wakamwambia maneno haya:
katufanyizie miungu
tunataka utufanyizie, ututengenezee miungu
itakayokwenda mbele yetu.
ambayo itasimama mbele yetu.
Kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri
Kwa maana huyo Musa hawamjui Mungu. Kwa maana huyo Musa aliyetutoa katika nchi ya Misri, huyo Musa mwanadamu, mtu asiyemjua Mungu huwa anamwangalia sana mwanadamu. Huyo Musa huyo wanamwambia Haruni hawajui kama Mungu amewatoa utumwani Misri. Yawezekana hata wewe ukafika mahali ukashindwa kujua ya kwamba Mungu ndiye aliyekuingiza mwaka 2020. Ukafikiri labda ni maombi ya mchungaji Kanunu, au ni maombi ya mchungaji Tumaini, au ni maombi ya Karusha mtumishi wa Mungu hapa, au maombi ya watumishi wengine. Ukawaza kwa njia hiyo ya kwamba ndiyo yamenifanya nipokee mtoto, ndiyo yamenifanya niolewe, ndiyo yamenifanya niwe na maisha mazuri, ndiyo yamenivusha. Ukashindwa kumwangalia Mungu. Ni hatari kubwa sana. Hebu endelea kusoma.
Hatujui yaliyompata.
Hatujui yaliyompata huyo Musa.
Haruni akawaambia,
Haruni naye hamjui Mungu, pamoja na kwamba ni kiongozi, pamoja na kwamba ni mzee, pamoja na kwamba ni msemaji, hamjui Mungu. Naye akasema,
zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika
sasa sitoweni pete zenu na dhahabu zenu zilizo kwenye masikio yenu
ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee.
ya wake zenu na watoto wenu na binti zenu, mniletee mimi hizo dhahabu, hiyo mikufu mlilete kwangu. Halafu akafanyaje?
Watu wote wakazivunja pete za dhahabu
Watu wasiomjua Mungu wakakubaliana na maneno ya Haruni, wakatoa pete zao, wakatoa mikufu yao, wakatoa vitu vyao, kwa sababu hawamjui Mungu. Mtu asiyemjua Mungu hutegemea sana mawazo ya watu. Lakini Ayubu anasema hapana, mimi ninajua mtetezi wangu yu hai. Hawa wanamtegemea Haruni, wanamtegemea Musa. Washiriki wa Efeso, msiwe wachanga kama wana wa Israeli. Viongozi wa Efeso, msiwe wachanga kama Haruni. Na ni hatari kubwa. Na ndio maana Wakristo wengi hawawezi kusimama katika wokovu wao. Hawawezi kusimama wakajitegemea, wakamjua Mungu wao atakayewavusha, atakayewatoa katika shida. Hawajui. Wanasemaje? Alafu wakafanyaje?
zilizo katika masikio yao wakamletea Haruni.
Wakaleta kwa Haruni,
Akaipokea mikononi mwao,
akapokea mikononi mwao hayo mamikufu, madhahabu, mahereni.
akaitengeneza kwa patasi,
Halafu akayeyusha kwa patasi,
akaifanya iwe sanamu ya ndama
akatengeneza sanamu ya ndama, akaiyeyusha.
kwa kuiyeyusha. Nao wakasema,
Sasa wakasema, huyu ndiye miungu yetu sisi Israeli, huyu ndiye Mungu wetu
hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri.
aliyetutoa katika nchi ya Misri, dhahabu na hereni. Wanasema ni Mungu wao. Mimi wanasikitika sana na Wakristo wanapofika mahali wanakwenda kuombewa, halafu wanaibiwa hela. Kuna mama mmoja akaja analia ofisini kwangu wiki hii nilipotoka tu Mwanza mwaka 2017, tuliomba, tulifungua redio, akaanza kusikiliza redio, akasikiliza, sio Mkristo wa hapa, akasikiliza. Baadaye akafika mahali alikuwa hazai, alikuwa anazaa watoto wanakufa, akasimama na Mungu wake. Halafu 17 kuingia 18 akabeba mimba, akazaa mtoto wa kike.
Sikiliza vizuri. Alafu wakati akiwa na mimba alienda kwa mchungaji wake. Alipofika kwa mchungaji wake akaombewa, akamshukuru Mungu. Mwaka 2018 akajifungua mtoto wa kike. Halafu akabeba shukurani zake kwenda kwenye kanisa, akafika mbele ya madhabahu akamshukuru Mungu. Mwaka 2019 mtoto ameugua, kuingia mwaka 2020. Alipougua akaenda kwa mchungaji akatiwe moyo. Kumbe mchungaji hamjui Mungu. Alipofika pale akamwona mtoto, akamwambia yeye ndiyo huyu mtoto atakufa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulipomzaa hukuleta sadaka kwa mtumishi, hujamtolea sadaka, hujaja kwa kuhani. Unakuja kufanya nini? Ondoka. Mnaendaenda huko redio Uhai, mnaombewa ombewa, labda mnatoa huko shukurani zenu. Anasema nilitoa kanisani, kanisani, kanisani. Ulitakiwa ulete kwa kuhani ili niweke mikono juu ya mtoto huyu, sasa shauri lako atakufa. Ungekuwa wewe ungefanyaje? Si lazima uende kitu chochote, si lazima uende nyumbani. Bahati nzuri akanipigia simu, niko Mwanza. Nikamwambia hafi mtu pale, ni uongo, anatafuta hela, ameshindwa kuhubiri, hajui neno la Mungu. Hata Haruni hakujua, pamoja na kwamba alikuwa msaidizi wa Musa, hakumjua Mungu wa kweli. Huyu mama nimekanyaga tu Tabora, akaja ofisini na mtoto wake. Mtoto ameshapona. Kwanza tuliomba, nikamshukuru Mungu, nikamtumia vifungu fulani. Halafu nikamwambia nilikupa ka kitabu kadogo kana visa 40. Hebu kasome vizuri ili umjue Mungu wako. Kasome vizuri uelewe Mungu anafanya nini. Kasoma, baadaye akaniandikia message, mchungaji, nimefarijika kweli. Nikamwambia nitarudi. Nikarudi, kaonana naye. Toto lilikuwa linakimbia tu, linatoka ofisini linaenda nje, lina afya safi. Nikamuuliza swali, ni nani anayeweka mtoto ndani ya tumbo la mama? Ni Mungu? Ni kanuni? Ni tumaini? Ni mchungaji wako? No. Anayeweka mtoto ndani ya tumbo ni Mungu. Anayeweza kuleta uhai ndani ya tumbo la mama ni Mungu. Anayeweza kumtoa mtoto nje ni Mungu. Leo mwanadamu atasemaje kwamba mtoto atakufa? Mwanadamu wa kawaida asiyemjua Mungu anaweza akasema, lakini nani Ayubu anasema mimi ninajua mtetezi wangu yu hai, hata nikiingia katika shida, nikiugua mwili huu, nikifiwa na watoto, lakini bado nitasimama tena nikiwa hai katika nchi hii. Huyu alimjua Mungu vizuri kuliko Haruni, kuliko wana wa Israeli. Hebu endelea kusoma, anasemaje?
Naye Haruni alipoona jambo hili,
Naye Haruni amemaliza kutengeneza ndama,
akajenga madhabahu mbele yake.
akajenga madhabahu mbele ya sanamu, akajenga madhabahu mbele ya picha. Ho! Nikisoma ndio maana Haruni hakuingia nchi ya Kanaani, hakufika. Usipomjua Mungu utafia njiani, hutaingia katika ufalme wa Mungu. Wanadamu wanaweza wakatamka, wana sehemu gani mbele ya Mungu? Kwa Mtu aliyemjua Mungu, ukitamkiwa kitu unasimama unasema kama Ayubu, mimi ninajua mtetezi wangu yu hai, hata kama nitaugua, nitaingia katika shida, bado tumaini la Mungu lipo, nitasimama tena. Tumishi tu kama mimi niinuke nikuambie, nikemee. Mimi sio Mungu, mimi ni mwanadamu. Wengine wanaingia kazi za uchungaji, halafu anafika mahali anataitiwa na maisha, chakula kigumu nyumbani, anataka pesa za sherehe upate kwa watoto wa wenzako. Vitu vya ajabu. Na washiriki kwa sababu hamjui Mungu anavyotenda kazi, mnakubaliana nao. Nimemwambia mtoto hata kufa. Nikamfundisha vifungu, kapiga magoti tukaomba naye. Akasema mimi nataka nihame. Kamwambia mimi sikuambii uhamie Efeso, nenda popote. Ukitaka Efeso karibu. Nimwambia hivi, mimi unajua mimi sina shida, lakini mimi nataka mumjue Mungu ili usimame kama Ayubu, uwe na maneno ya uzima ndani ya moyo wako. Halafu alipojua akafanyaje Ayubu? Nani huyu Haruni?
Haruni akatangaza akasema,
Haruni akasimama mbele kama nilivyosimama hivi.
kesho itakuwa sikukuu kwa.
Kesho itakuwa sikukuu ya Bwana. Hey.
Wakaondoka asubuhi na mapema,
Waliondoka asubuhi na mapema, watu wasiomjua Mungu, wakaenda na sadaka zao kwenye ndama,
wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za
wakawa wanaleta sadaka kubwa kubwa kama mnavyopeleka na nyinyi sadaka kubwa kubwa kwa manabii na mitume na manabii na sijui nini, wana majina makubwa makubwa siwezi kuyajua.
watu, wakaketi kula na kunywa,
Halafu walipofika pale wakalikuta, wakawa wanaketi, wanakunywa, wanafurahi.
wakaondoka wacheze.
Halafu wakaanza kucheza kwa lile lindama lile la dhahabu lile.
Bwana akamwambia Musa,
Mungu anawaangalia kama hawaoni, kisha akaongea na mtumishi wake Musa,
haya shuka,
hebu shuka,
kwa maana watu wako
hawa watu wako hawa, mchungaji Kanunu, hebu shuka, hebu kamuone huyo mzee wa kanisa huyo. Mchungaji Kanunu, hebu shuka ukamuone Timusi, ukamuone nani Tumaini, ukamuone Karusha. Shuka ukawaone. Shuka ukawaona akina Jakobo, shuka ukawaona akina Deusi, hebu shuka ukawaona akina Kaponda. Bwana Yesu asifiwe. Musa anashangaa, hajui kinachoendelea, anaambiwa shuka ukawaone watu wako, shuka ukawaone hao wanaoimba praise, shuka ukawaone wanakwaya wa ushindi, shuka ukawaone walivyokuwa wadhaifu, kwa sababu hawamjui Mungu. Wanacheza, wanashangilia kwenye ndama, wanatoa na sadaka zao, wanatoa kila kitu. Wewe umeingiaje? Haizalishi umeingia kwa shida, haizalishi umeingia kwa magonjwa, lakini mtetezi wako Yesu yu hai. Baada ya kuugua, nataka nikuambie utasimama tena katika nchi hii. Musa akashangaa, akashuka.
uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao,
Haleluya. Wamejiharibu nafsi zao. Musa akafanyaje?
wamepotoka upesi kuiacha ile njia
Wametoka upesi kwenye lengo, wameacha ile njia ya kweli.
niliyowaamuru.
Niliyowaamuru mimi Mungu.
Wamejifanyizia ndama ya kuyeyusha,
Wamejifanyia sanamu ya ndama,
wakaiabudu na kuitolea dhabihu,
wanaiabudu na kutoa sadaka zao.
wakasema hiyo ndiyo miungu yao,
Wamesema hiyo ndio miungu yao. Musa anasikiliza maneno anaambiwa na Mungu.
e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri.
Hey, Israeli tuliokutoa katika nchi ya Misri.
Tena Bwana akamwambia Musa,
Tena akamwambia neno lingine,
mimi nimewaona watu hawa,
mimi nimewaona
na tazama ni watu wenye shingo ngumu.
wanayo shingo ngumu, kwa sababu hawanielewe. Unaweza ukakaa chini. Mtu asiyemjua Mungu wa kweli huwa anategemea wanadamu. Nawezekana hata wewe mawazo yako mengi unategemea Kanunu, unamtegemea Tuma, unamtegemea mchungaji fulani. Nataka nikuambie, utapotoka upesi, utatoka kwenye ukweli haraka, utaanguka vibaya. Na ndio maana unaona watu tu wanaachaka tu kwaya, anaacha hata kuimba, anakuwa anakaa sasa kwenye viti, sasa anakaa kwa sababu ameambiwa na mtu acha kuimba. Niwaambie, nakwambia wanaacha kabisa. Wewe mtu anakwambia acha kuimba kwaya, halafu na wewe unasema hey, ndio ndio. Una akili timamu? Unamjua Mungu wa kweli? Huyu anayekuambia kwanza amesimamaje katika wokovu? Huyu anayekuambia kuacha kuimba ni nani yeye katika kwa Mungu? Karama hiyo ya kuimba alikupa yeye au alikupa Mungu? Kwai mimi nimeacha kwenda kwenye maombi, nendeni tu. Kwa nini? Hayo nayo ni maombi. Anaombaka pamoja na wewe, anajua shida zako. Hivi vitu vingine vya ajabu, humjui Mungu. Wakatembelewa na Bildadi, Zofa na Elihu, walikuwa watu watatu pamoja na mke wake, wote wakageuka, wote wakamwasa Ayubu. Halafu wale wazee wakamwambia, hey, wewe Ayubu, Mungu gani akutese namna hiyo? Mungu gani akunyanyase? Mungu gani akuletee magonjwa? Hakika wewe yawezekana una dhambi. Halafu mke wake anasema na Ayubu, baba, si ungemwasi Mungu, afadhali ukafa. Halafu Ayubu anakaa anasema, mimi ninajua mtetezi wangu yu hai, ninamjua hata kama nina magonjwa, hata kama nina shida, nitasimama tena katika nchi. Anakuambia yeye ni nani? Kemea. Hilo ni pepo. Amen. Anakuambia yeye ni nani? Hata kama ni kiongozi mwambie, kwani Haruni alikuwa sio kiongozi? Tena alikuwa mkubwa. Kutoka Musa Haruni inatengeneza ndama, halafu linatangaza kesho ni ibada ya Bwana, leteni na sadaka. Likakusanya sadaka li Haruni nyingi, likafanazo alikuingia Kanaani. Usipomjua Mungu utamsikiliza mwanadamu anasema nini, lakini mtu anayemjua Mungu anasimama kujua ya kwamba Mungu wake yuko hai. Sasa baada ya pale, ngoja nikuonyeshe tena mtu mwingine. Mtu asiyemjua Mungu ni mtu wa lawama sana. Hebu soma Kutoka 16 tuone na vifungu vingine naacha. Ukifika nyumbani soma na Marko 21 na vitu vingine. Labda leo hatuko kwenye kitambaa, mngechukua na vifungu vingine, lakini naenda chache kwa sababu ya muda wangu sio mzuri sana. Hebu soma Kutoka 16 mstari wa kwanza na watatu.
Kisha wakasafiri kutoka Elimu,
Wana wa Israeli wamemaliza matukio hayo, wakasafiri kwenda sehemu inaitwa Elimu.
Na mkutano wote wa wana wa Israeli
Na mkutano wote, na Musa amemaliza kuyateketeza hayo mandama na kuyapiga, wengine akaonyesha majivu yao akawakungutia. Halafu baadaye akasema tumetubu, tumefanya dhambi, sasa yanaondoka. Yanasema huyo Mungu wako Musa tutamtii. Sasa yanasafiri kuelekea Elimu.
wakafilia bara ya Sini
Wakafika bara la Sini
iliyoko kati ya Elimu
lililopo katikati ya Elimu na wapi?
na Sinai,
Na Sinai, yani katikati pale kwenye jangwa pale.
siku ya 15 ya mwezi wa pili
Ilikuwa ni siku ya 15 ya mwezi wa pili, hatujaufikia sisi bado tuko kwanza. Ilikuwa ni siku ya 15 ya mwezi wa pili wa kusafiri kwa wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri.
baada ya kutoka kwa nchi ya Misri.
Ya
Na mkutano mzima wa wana wa Israeli
mkutano mzima wa wana wa Israeli
ukawanung'unikia Musa na Haruni
yakaanza tena kunung'unika, yanamnung'unikia Musa na Haruni
huko barani.
huko jangwani huko.
Wana wa Israeli wakamwambia,
Yakaanza kusema
laiti tungalikufa kwa mkono wa Bwana
afadhali tungelikufa katika mkono wa Bwana huko kwenye bahari, afadhali tungelikufa katika mkono wa Bwana huko Misri.
katika nchi ya Misri, hapo tulipoketi karibu na zile sufuria
Kwanza tulikuwa tunakaa karibu na masufuria ya nyama.
za nyama, tulipokula vyakula hata kushiba,
Tulipokuwa kule Misri tulikuwa tunakula nyama mpaka tunashiba.
kwani umetutoa huko na kututia katika bara
Kwa nini umetutoa huko na kutuleta hapa?
ili kutuua kwa njaa
Unataka utuue kwa njaa wewe Musa na Haruni wako?
kusanyiko hili lote.
Hawa watu wote tufe. Watu wasiomjua Mungu wanalawama wewe. Hebu muangalie mwenzako, analawama huyo. Unajua sisi hili kanisa, unajua hii kwaya, unajua hii praise, unajua hii nini nini, unajua kwa ushirika wa wanawake, unajua hii sijui nini nini. Wanalawama wewe wasiomjua Mungu. Hey! Waoneni hivi tu. Yanasema wakati wakiwa Misri walikuwa wanasema, Baba, tuone tunakufa, tunateswa. Mungu Baba wa mbingu na nchi, Baba. Yanalia machozi, wala hayali. Baadaye Mungu akasikia kilio chao kama alivyosikia kilio chao. Sasa akatuma Musa. Yanasema ungetuacha Misri tulikuwa tunakula na nyama, wakati wewe ndio ulikuwa unalia. Tulikulazimisha kuingia kwenye kwaya. Si wewe mwenyewe ulisema nitakuwa mwimbaji wa kwaya, halafu nafika tena hii kwaya sitoka. Yaani kuna vitu vingine vinati hata wengine, hey, unajua hii sijui nani nani huyu. Hey. Wewe ulikuja mwenyewe ukaomba mwenyewe yasage mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tufike mahali tumjue Mungu wa kweli. Ukiingia katika shida, simama kama Ayubu. Fika mahali mwambie Bwana anakujua ya kwamba wewe uko hai na ya kwamba utanitetea katika jaribu hili na ya kwamba utaniinua katika shida hii. Ndio maana anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Wana wa Israeli walikosa amani kwa sababu walitegemea wanadamu. Ukimtegemea mwanadamu hutaishi kwa amani katika dunia hii. Dunia ina mateso mengi, ina shida nyingi, kwa sababu tuna mwili wa kidunia. Mpendwa wangu, hakikisha kwamba Mungu amekaa ndani ya moyo wako. Hakikisha ya kwamba Mungu amekaa ndani ya moyo wako, uone Mungu atakachokifanya. Ndio maana akamwambia Isaya ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanitii mimi na kunyenyekea na kuziacha njia zao mbaya. Mungu anatamka, mimi, sio mtu mwingine, mimi Nitasikia kilio chake, nitamponya na shida zake, nitamwinua na kumweka mahali salama. Amen. Waliomjua Mungu akina Hana, ndio maana walipokosa watoto walienda ndani ya hekalu wakakaa peke yake. Anasema, niangalie teso la mjakazi wako, unipe mimi mtoto mwanaume. Yeye wana Mungu wake, wala Eli hakujua. Anamwambia, ukinipa mimi mtoto mwanaume, mimi ninakujua, nitakutoa we mtumishi wako. Biblia inasema Mungu akampa Hana sawa sawa na kile alichokitamka. Mtu mmoja mwingine tunamwona kwenye Biblia anaitwa mama aliyekuwa anatokwa damu kwa miaka 12. Amemaliza pesa kwa waganga, akaamua kwenda kwa Yesu. Alipofika kwa Yesu akasema kwamba haidhuru, potelea mbali, watu ni wengi, siwezi kugusa pindo la Petero, siwezi kugusa pindo la Marko, siwezi kugusa pindo la Yohana, siwezi kugusa pindo la mwanafunzi yeyote wa Yesu. Nitacrawl mpaka kwa Yesu nifike. Biblia inanieleza huyu mama akatembea kwa magoti, akapenya ndani ya miguu ya watu, akafika mahali akaliona pindo la Yesu, halafu akalikamata. Sema amen. Mwaka huu ni wa kukamata pindo la Yesu, upokee kile unachokihitaji. Yule mama akalikamata, akalikamata, halafu damu ikakata mara moja. Akashangaa. Yesu mwana wa Mungu akatambua, kwa sababu Yesu yu hai, anajua maisha yako kuliko unavyojifahamu. Akasema, hii nani amenigusa? Yakaanza yale makizabazabila, yale yanafuataga chakula, yanafuataga misaada, hayakosagi kwenye makundi, na Efeso yapo. Akamwambia Bwana, twende tu. Akasema kuna mtu amenigusa. Wewe twende. Unaona watu ni wengi wanakuzunguka. Sasa Yesu unataka nini? Twende. Akasema kuna mtu amenigusa. Miwa, ukimgusa Yesu hutaambiwa kitu. Biblia inaniambia yakasimama, halafu yule mama akajitokeza mbele, akasema ni mimi hapa. Akasema, mama, sina maneno mengi, nenda kwa amani, usiwe na msiba huo tena. Anatamka nani? Sio Petero, sio Marko, sio Yohana. Alirudiwa na msiba yule mama? Hakurudiwa tena. Leo watu wanaombewa, mapepo yanatoka, bado wanasema hapa shingoni limeng'ang'ania. Kimwombea tena, anasema hapa kwenye mgongo kama nimebeba sufuria. Unashangaa, unasema huyu Mungu wa siku hizi yukoje? Hamujui Mungu. Ukienda kwa Mungu umekuwa wazi, moyo wako unajua kwamba mtetezi wangu Yesu yu hai. Hata tukiomba sisi tunatimiza imani yako tu. Lazima upokee kile unachokihitaji, tena waziwazi. Ukikipokea mwambie Bwana asante, maana umeniona. Mama akaenda kwa furaha. Biblia inasema akaenda anamtukuza Mungu. Sema amen. Na mwaka huu utatembea unamtukuza Mungu ukimjua Mungu wa kweli. Tunamwona mtu mwingine anaitwa Bartimayo, watu waliomjua Mungu. Bartimayo akasikia ya kwamba Yesu anatoka Yeriko, akasema potelea mbali, nitakaa kwenye njia atakayopitia. Sema amen. Ndio maana uko hapa Efeso, ni kwenye njia tu, mahali ambapo Bwana atapita. Biblia inaniambia Bartimayo alipofika pale, mtoto wa Timayo akasikia kuna kelele zinapita, akasikia kuna nguvu inapita, akasema Yesu, Yakaanza yale matafuta hela, namwambia nyamaza kimya. Yesu, we unatupigia kelele. Yesu, unatuhangaisha. Yesu mwana wa Daudi, nirehemu baba yangu. Halafu sasa Yesu akasikia, maana ni mwingi wa huruma, anasikia sauti ya kila mmoja aliyekaa hapa, anasikia kilio chako na anakijua. Ndio maana amekuingiza mwaka 2020, maana anajua umeteswa. Yawezekana tumebebeshwa mimba, watu wakakatana watoto wako, potelea mbali, waache wakatae watoto wabaki na laana zao. Wewe mwangalie Yesu. Yawezekana wamekutenga, waache wakutenge, wewe mwite Yesu, anajua shida yako. Biblia inaniambia akasimamisha msafara, ni Petero na mamitume yaliyokuwa yanakula kwa Yesu yakakimbia. Unajua watu wabaya, watu wenye shida yakakimbia. Yalikuwa yanamwambia toka, toka, toka. Sasa yanabadilisha, anamwambia jipe moyo, anakuita, anakuita. Kama wewe ukipona naanza, sisi tulijua pale Efeso kwetu pale, huwa wanapona kweli, wakati yanakuvunja moyo sasa hivi. Kamwambia jipe moyo, anakuita. Basi Yesu akafika akamtazama, akamwambia unataka nikufanyie nini? Nilihubiri wiki iliyopita hii, nikasema mwaka 2020 umeingiaje? Unataka Mungu akufanyie nini? Swali la upole, sio kwamba nifenyeje. Unajua maswali yana, ndio maana watu nyinyi mnaosoma mnakosa. Umeambiwa eleza tumbo la mwanamke linavyopokea, unaanza kueleza, unaanza sasa huelezi, unasema linapokea. Eleza, eleza. Nyinyi wanafunzi unaambiwa 3 kujumlisha na 3 ukigawa kwa 6 inakuwa ngapi? Wewe unaanza kueleza haiwezekani, inawezekana. Hizo ni hesabu za Biblia. Akasema Bartimayo, Bwana wangu. Yamesikiliza mkutano mzima, Bwana wangu, nataka nipate kuona. Haleluya! Kama ningekuwa mimi ningempigia Yesu vigelegele kabisa. Yesu anasema oho, unataka hilo, umepewa kuona. Biblia inasema akaondoka kwa furaha akimtukuza Mungu wake. Na mimi nasema lazima uondoke kwa furaha, kwa sababu umemjua Mungu wa kweli anayesema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokuijia. Ngoja nimalize kwa maneno haya. Ayubu badala ya kuwajibu, alipomaliza kuwajibu, sura ya 42 Paulo, ukianza na mstari wa 12 utamshangaa Ayubu alivyomaliza maisha yake. 42 mstari wa 12 unasemaje? Ayubu 42
Inasema hivi:
anasema,
basi hivyo Bwana
basi hivyo Bwana
akaubarikia huo mwisho wa Ayubu
aliubariki sana mwisho wa Ayubu zaidi ya maisha ya kwanza.
zaidi ya mwanzo wake.
Piga makofi kwa Bwana Yesu. Zaidi ya mateso aliyoyapata, zaidi ya kufiwa na watoto, zaidi ya kumaliziwa na ng'ombe, alibarikiwa sana. Kwa nini? Kwa sababu alisema mimi ninajua mtetezi wangu yu hai, hata kama nikipata shida nitasimama tena. Anasemaje sasa alipobarikiwa? Hebu tuone baraka zake kidogo.
Naye alikuwa na kondoo 14,000
Akawa na kondoo 14,000 badala ya 4,000,
na ngamia 6,000
ngamia badala ya 2,000 akawa na 6,
na jozi za ng'ombe 1,000.
na majozi ya ng'ombe 1,000 wala ya kuhesabiwa.
na punda wake 1000.
na mapunda 1000.
Tena alikuwa na wanaume 7
Akawa na watoto wengine 7
na binti watatu.
na mabinti tena 3.
Akamwita huyo wa kwanza jina lake Yemima,
Yule katoto ka kwanza kale akakaita Kajemima,
na wa pili akamwita jina lake Kesia,
na kapili kakaitwa Kakezia. Tunaanza na tutoto twa kike tu.
na watatu akamwita jina lake Keleni.
Na watatu akamuita Keleni.
Katika nchi yoyote
Katika nchi hiyo ya Usi,
hawakuwapo wanawake
jamani, hapakuwa na wasichana wazuri kama watoto wa Ayubu.
waliokuwa wazuri kama hao wa Ayubu.
Hawakuwepo wasichana wazuri kama watoto wa Ayubu. Maana yake wanaume wakaanza kuwagombania, huyu anachumbia huyu, huyu anachumbia huyu, huyu anaoa huyu, maana walikuwa wazuri zaidi ya wale watoto wa kwanza. Anabarikiwa. Kwa nini? Kwa sababu anasema mimi najua mtetezi wangu yu hai, hata kama nikipata shida nitasimama tena. Hebu tuone miaka. Hebu endelea. Alikufaje Ayubu?
Na baba yao akawapa urithi kati ya ndugu zao.
Baba yao sasa Ayubu akawa anawapa watu urithi, hata ndugu zake waliokuwa wamemtenga anawapa urithi, yanakuja kupokea urithi.
Kisha baada ya mambo hayo Ayubu
Kisha baada ya mambo hayo kuwagawanya urithi wake na mali zake Ayubu na watoto wake kuolewa na wengine kuoa, akafanyaje?
akaishi miaka 140,
Akaishi miaka 140.
naye akawaona wanawe
Akaona wanawe na watoto wa wajukuu zake, akaona vizazi vinne kutoka katika tumbo lake.
na wana wa wanawe hata vizazi 4. Basi Ayubu akafa mzee sana,
Ayubu alikufa mzee sana, mwenye kujawa na siku pamoja na baraka.
mwenye kujawa na siku.
Unaweza kukaa. Kwa nini? Kwa sababu alimjua Mungu. Ndio maana anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokuijia. Swali langu, unamjuaje Mungu? Je, unategemea watu? Unategemea wanadamu? Unategemea viongozi? Pengine ndiyo maana umekaa katika shida. Simama mahali ulipo.